Bana, leo kila mtu ameamka na story ya Harmonize kutoka kule Kahama baada ya Harmonize kuweza kufanya show kubwa kabisa ambayo ilikuwa ni show ya uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini. Sasa Harmonize bana ameweza kuandika mambo mengi sana. Kumbuka ile show ilikuwa ni show kubwa, ni show kubwa ambayo ilifanyika. Harmonize ameweza kuandika bana kwenye Instagram yake bana baada ya kuweza kuposti video akiwa ndo anaingia stejini bana, ameandika I made appreciate today show tonight, sitowaambia nimelipwa kiasi gani, ila tambueni tu nalipwa zaidi ya msanii yoyote kwa sasa. Jasho lote nililomwaga leo nitakalolimwaga usiku, all millions of dollar. Sitogusa hata senti 5. Nimemwelekeza bosi wangu Chopa pamoja na Jembe ni Jembe wanunue mahitaji muhimu kama magodoro, chandarua, chakula, sabuni, maji safi, chumvi, sukari, mashuka, nguo za watoto, vitenge, kanga. Pia moja ya makubaliano yetu mwandaji Fred Vunjabei anipatie nguo za kiume zisizopungua 500 ambazo tutazipeleka Hanang kama mwendelezo wa kujenga faraja pamoja na kuzingatia mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Happy Independent Day Tanzania, tunacheka wote, tunalia wote bana. Hivyo ndo Harmonize ameweza kuandika kama unavyoona hapo bana. Sasa hii imekuja ni nzuri, watu wengi wameweza kufurahishwa nayo baada ya Harmonize kuweza kufanya show kubwa. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa kama unavyoona hapo bana kwenye screen yako. Watu wengi sana wameweza kumkubali Harmonize na wameweza kufurahishwa na hichi kitendo cha Harmonize kuweza kuunga jitihada au kuonyesha utu bana kwa wale wakazi wa kule Manyara baada ya kuweza kutokea yale mafuriko makubwa kabisa ambayo yaliweza kuua watu takriban 80, nyumba kaya nyingi sana zilipoteza makazi yao, watu wengi walipoteza wapendwa wao. Sasa Harmonize bana ameamua kuunga mkono jitihada za serikali na kuweza kusema bana atatoa moja kati ya hizo hela zote ambazo alizipata kwenye hiyo show bana ya jana Kahama kule juu ya uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei. Akasema yeye atafanya bana mchakato utu bana kuweza kuwakabidhi kununua mahitaji muhimu kama maji, chakula, nguo na mahitaji mengine muhimu kuweza kuwapa bana. Sasa hili kwa upande wako unaonaje, liko vipi hili? Ni nzuri au iko aje? Wengi wameweza kufurahishwa nacho. Vipi kwa upande wako ndugu yangu, wewe umeionaje hivi bana? Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanaonyesha mchango mkubwa sana katika jamii, na kama unavyoona hapo na hili ambalo limeweza kutokea, watu wengi wameweza kufurahisha nalo bana na kusema Harmonize ni mtu ambaye anaitumikia jamii. Umeshaelewa? Yapi maoni yako? Nitasoma ujumbe wako hapa chini, lakini hakikisha una subscribe bana channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa ndani lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi wamesema Diamondplatnumz, Alikiba na wasanii wengine wanatakiwa waguswe bana na tukio kama hili na waweze kutoa misaada yao, kwa sababu ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia. Sasa watu wengine bana wameitaka au wamewataka bana wasanii wao kubwa waendelee pia na wao kuonyesha au kutoa mchango wao mkubwa katika jamii, kwa sababu wako wanaitumikia jamii, wanaburudisha, wanaelimisha, lakini pia kuweza kusaidia jamii bana. Tasoma ujumbe wako hapa chini. Hii ni BM Mbasha TV.